Serikali ya Afrika Kusini imetangaza kwamba idadi ya watu waliouawa katika ghasia zinazoendelea nchini humo imepindukia 100 huku mamia wakitiwa mbaroni wakihusishwa na vurugu hizo. Taarifa ya serikali ya Afrika Kusini imesema kuwa takriban watu 117 wamethibitishwa kuaga dunia katika ghasia zilizoibuka juma lililopita kushinikiza kuachiliwa huru Jacob Zuma, rais mstaafu wa nchi hiyo. Aidha, taarifa hiyo imeeleza kwamba watu wasiopungua 25,000 wametiwa mbaroni wakihusishwa na ghasia hizo. Haya yanajiri katika hali ambayo Rais Cyril Ramaphosa wa nchi hiyo ameidhinisha kumiminwa mitaani askari 25,000 ili kudhibiti ghasia zilizozuka baada ya kufungwa jela rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma. Wiki iliyopita, Mahakama ya Katiba ya Afrika Kusini iliagiza rais mstaafu wa nchi hiyo Jacob Zuma afungwe jela kwa kukataa kutoa ushahidi katika uchunguzi wa ufisadi uliofanyika wakati wa uongozi wake kuanzia mwaka 2009 hadi 2018. Zuma alijikabidhi kwa polisi siku kadhaa zilizopita na kupelekwa katika gereza lililoko karibu na nyumbani kwake katika jimbo la KwaZulu Natal. Sekta ya uchukuzi na usafirishaji hasa katika jimbo hilo la KwaZulu Natal huko kusini mashariki mwa Afrika Kusini imeathiriwa vibaya na uporaji na maovu mengine ya waandamanaji. Kwingineko, idadi ya watu walioaga dunia kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha katika siku mbili zilizopita magharibi mwa Ujerumani imefikia watu 81 huku makumi ya wengine wakiwa bado hawajulikani walipo. Viongozi wa eneo hilo nchini Ujerumani wameziambia duru za habari kwamba baadhi ya watu wasiopungua 1300 bado hawajulikani waliko katika eneo pekee la Ahrweiler kusini mwa Cologne katika kaunti ya Rhineland Palatinate. Mtandao wa simu haufanyi kazi tena katika maeneo mengine yaliyoharibiwa na mafuriko. Mawasiliano yamekatika kabisa, hali ambayo imezikwamisha familia zilizo katika shida kuwasiliana na ndugu zao kwa ajili ya kupatiwa msaada. Mamlaka husika zimetangaza kwamba baadhi ya nyumba zimeanguka Ijumaa asubuhi huko Erftstadt karibu na Cologne, ambapo juhudi za kutoa misaada kwa wakazi zimekwama kusaidia wakazi ambao walirudi nyumbani hivi karibuni licha ya onyo. Maafa haya ya mafuriko yanajiri huku Chansela wa Ujerumani Angela Merkel akiwa ziarani nchini Marekani, ziara yake ya mwisho nchini humo kabla ya kuondoka madarakani. Chansela Merkel na Rais wa Marekani Joe Biden wamekutana kwa mazungumzo, hasa Angela Merkel akija kumwaga kuwa hivi karibuni ataachia ngazi na kumpisha mrithi wake, huku wawili hao wakisikitikia maafa ya mafuriko nchini Ujerumani.
I want to express to you and to the people of Germany my sincere condolences and the condolences of the American people for the devastating loss of life and the destruction due to the flooding over the past 24 hours in Germany and neighboring countries. It's a tragedy, and our hearts go out to the families who've lost loved ones.
Kansela Merkel amefanya ziara 20 nchini Marekani katika muhula wake wa miaka 16 na amekutana na marais wanne wa taifa hilo tangu alipoingia madarakani mnamo mwaka 2005. Biden amemshukuru Kansela Merkel kwa uongozi wake na kusema wakati anajitayarisha kuachia wadhifa huo baada ya miaka 16 ya kuiongoza Ujerumani, mahusiano kati ya nchi hizo mbili yataendelea kuwa imara chini ya misingi aliyoijenga. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.